Taratibu kadiri muda utakavyokuwa ukituruhusu. Miili 8 kati ya 9 ya watu wa familia moja katika mtaa wa Bugosi ambao wao walikufa kutokana na kusombwa na maji katika mto Mori wilayani Tarime mkoani Mara imeagwa hii leo. Hii ni ripoti ya mwenzangu Cornel Mwegandao ikieleza zaidi.
Ni vilio na majonzi kwa wananchi wa mtaa wa Bugosi kwa kuondokewa na wenzao, ambapo viongozi mbalimbali wanawaasa wananchi kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Naomba mjue kwamba sisi Wanatarime mjini wote tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana tumekusanyika hapa kutoa pole. Nilipoenda kwenye eneo la tukio, niliona tu eneo ambalo halina kitu, na nilipoambiwa kwamba kulikuwa na nyumba pale, kwa kweli niliona nguvu ya maji, acha tu.
Na imani msiba huu umetugusa watu wengi sana, umetugusa wana Mara, lakini umewagusa wana Tarime na hasa wana Bugosi na familia zote. Poleni sana. Na imani kubwa na serikali yetu. Natambua jitihada kubwa za serikali kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania na wanabugosi.
Lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Tarime vijijini, tuko pamoja katika wakati huu mgumu, katika majonzi haya. Hili ni jimbo la Tarime mjini, lakini wote ni wana Tarime na wote ni wana Mara. Kwa msiba huu ni msiba wetu, sio msiba wa Bugosi peke yake, ni msiba sisi wote tumeguswa, ndio maana tuko hapa, tuendelee kuwatia moyo na Mungu awabariki sana.
Aidha, mkuu wa wilaya Tarime Meja Edward Gowele anawashukuru wananchi kuonyesha umoja na mshikamano kipindi inapotokea majanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi anatoa rai kwa wananchi kuondoka kando kando mwa vyanzo vya maji.
Lakini nitoe pole sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama alisikitika sana kuona amepoteza watu wake, amepoteza wapiga kura wake, naye akatoa pole sana. Naomba mzipokee salamu za rais wetu. Kiukweli unamuona namna alivyokuwa ameguswa kupoteza na watu hawa 9.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine wote niliowapa maagizo hayo, zoezi hilo lianze mara moja. Hatuwezi kuvumilia kupoteza nguvu kazi ya taifa. Amefariki mtoto mdogo wa mwaka mmoja na miezi 6, mwili wake hadi sasa haujaonekana. Nimeambiwa siku si nyingi, ndani ya miaka miwili hii, miezi 9, mwezi wa 9 ndo alifariki baba. Sasa leo ndani ya miezi mitatu miwili, kwamba maeneo ya mabondeni kwenye mikondo ya maji si maeneo salama kwa maisha yetu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tarime.